Unatazama HVT Channel.
Tuanzie mstari wa 18. Pastor Imani. Kitabu cha Isaya sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 8. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Basi ninaomba wote twende hapo kwa pamoja ili mpate kunisikia. Na hata wewe unayetufuatilia sasa kupitia YouTube, kupitia Facebook, basi na wewe hebu funua Biblia yako kitabu cha Isaya. Isaya sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 8. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema, haya njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Zijapokuwa nyekundu, anasema zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yake Mungu anasema na sisi kitu gani siku ya leo? Maana yake Mungu anasema hakuna dhambi ambayo isiyosameheka mbele zake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna dhambi isiyosameheka mbele zake. Na pia anasema hakuna kinachoshindikana mbele yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hakuna kinachoshindikana mbele ya yeye. Hakuna kinachoshindikana mbele ya Baba. Maana anasema dhambi zenu hata kama zikiwa nyekundu vipi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Maana yake yani hata kama huwa una dhambi ambayo wanadamu watakusonda kidole, watakugonga na muhuri, lakini anasema hiyo dhambi hata kama ikiwa nyekundu, maana yake kuna nyekundu ni rangi ambayo iliyoiva sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nyekundu sana kama bendera. Anasema itakuwa kama sufu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sufu ni nyeupe, kitu asili ya pamba. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sufu ni kitu ambacho asili ya pamba lakini ni nyeupe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yake Mungu anasema siku ya leo, hata kama shetani aliweka uhalali wowote katika maisha yako ili akumiliki eti kwa sababu ulikuwa mtenda dhambi au kuna dhambi ambayo uliwahi kuifanya, shetani anakupa hofu kwamba eti wewe huna nguvu ya Mungu kwa sababu ya ile dhambi. Mungu anasema hapana. Anasema haya, njooni wanangu, jioni ya leo tusemezane ya kwamba dhambi zenu hata zikiwa nyekundu vipi zitakuwa nyeupe tu kama theluji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sema siku ya leo, haijalishi nilikosea kwa namna gani, siku ya leo nimekubali kutubu, na siku ya leo ninapokea neema ya utakaso, neema ya utakaso.
Siku ya leo, haijalishi nilikosea kwa namna gani, siku ya leo nimekubali kutubu, siku ya leo ninapokea neema ya utakaso,
Neema ya utakaso.
Siku ya leo nikafanyike mpya.
Siku ya leo nikafanyike mpya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yamkini shetani anaweza akaleta sababu katika maisha yako.
Amen.
Anaweza akaleta kikwazo katika maisha yako. Lakini leo nakuja kwa namna nyingine. Nimekuwa nikihubiri siku nyingine wengine wanakuwa hawanielewi. Ila leo nakuja kwa namna nyingine ambayo usionielewa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Mazingira yanaweza yakakutisha ya kufanya kwamba wewe sio mwana wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Mazingira yanaweza yakakufanya kwamba wewe yakakutisha ya kwamba wewe huna kibali kwa Mungu. Mazingira yanaweza yakakufanya wewe yakakutisha ya kwamba ustahili mbele za Mungu. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Siku ile Yesu akakuta yule mwanamke kahaba akitaka kupigwa mawe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu akasema neno moja. Yule wa kwanza ambaye hajawahi kufanya dhambi toka anazaliwa tumboni mwa mamake, nawe wa kwanza kumpiga jiwe. Hakuna aliyetokea pale. Wote walisambaratika. Kwa nini? Hivi unajua Yesu aliandika nini pale chini? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua Yesu aliandika nini pale chini? Yesu pale chini aliinama kuandika unabii wa kila mmoja. Akaandika akasema, wewe jana ulikuwa nyumba ndogo, wewe unayetaka kumpiga jiwe jana wewe haukulala nyumbani kwako. Wewe unapokuambia saa hii umetoka guest, wewe umetoka lodge, wewe umetoka hotelini na mwanamke wa mama fulani. Kwa kila mmoja alikuwa akisoma anakutana na unabii wake anatimua. Kila aliyekuwa akienda akisoma anakutana na unabii wake anatimua. Kila aliyekuwa akienda kusoma anakutana na unabii wake anatimua. Kwa nini? Wakajijua kumbe hatutakiwi kusonda vidole. Unaposonda kidole utambue vingapi vinakuangalia? Sio viwili. Unaposonda vidole hiki vingapi hivi? Vinakwambia wewe, wewe, wewe baba wewe. Kimya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa siku ya leo shetani anaweza akakuletea hofu ya kwamba wewe huwezi kusikika maombi yako mbele za Bwana. Nakwambia siku ya leo ninakataa, hapana, maombi yako yanapata kibali mbele za Mungu. Kwa sababu gani?
Amen.
Iko damu ya Yesu.
Hebu saa hii nenda mbele za Bwana, twende tukasome Biblia. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Twende Ufunuo wa Yohana sura ile ya 11. Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 11. Ufunuo wa Yohana sura ya 12 kuanzia ule mstari wa 11. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 12 sura ile ya 12 mstari wa 11. Anasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Maana yake walimshinda kwa damu ya Yesu. Hiyo damu ambayo iliyomwagika kwa ajili yetu, ile damu ambayo iliyomwagika pale msalabani, ndiyo damu ambayo iliyokuondoa hiyo hatia ambayo shetani anakupigia makelele masikioni mwako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Shetani anaweza akakuletea kelele mbele kwenye masikio yako. Anakwambia, oh, sikiliza. Unajua kwa nini hujibiwi maombi yako? Unajua kwa nini Mungu hakusikii maombi yako? Ni kwa sababu ya kitu kimoja. Sema kitu kimoja.
Kitu kimoja.
Anakuja akikwambia, sikiliza. Hivi unafikiri Mungu anaweza akakusikia wewe? Wakati kila mtoto na baba yake. Unafikiri Mungu gani anakusikia? Haleluya.
Amen.
Nakwambia kitu kimoja. Wako watenda kazi, wako watenda dhambi ambao walikuwa ni watenda dhambi kuliko sisi leo tulivyo. Lakini leo hii tunawasoma kwenye Biblia kama kina Mtume Paulo. Hakuna hapa wa kumfikia dhambi aliyotenda Mtume Paulo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini tunamsoma kwenye Biblia kati ya watakatifu. Kilichomfanya awe mtakatifu ni nini? Ni damu ya Yesu.
Amen.
Ni kweli watu walikosea kipindi ambacho hawamjui Mungu, ila leo tunamjua Mungu na ndio maana tuko hai. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya. Sasa shetani anawezaje kuleta roho ya vitisho kwako? Shetani anaweza kuletaje roho ya woga kwako? Anakuuliza, piga piga makelele masikioni. Eti wewe unajua wewe maisha yako ya ujana hivi na hivi na hivi na hivi. Huwezi kusikika wewe. Unajikuta unafunga siku kadhaa. Kwa nini Mungu akupi majibu? Unaomba, unatoa, kwa nini Mungu akupi majibu? Kwa sababu unaisikiliza sauti ambayo inakuhesabia dhambi tu siku zote. Na kuambia siku kitu kimoja. Yesu alipopigwa msalabani, alipozikwa pale kaburini, alipofufuka, alisema imekwisha. Maana yake imekwisha nini? Imekwisha kuonewa. Maisha ya dhambi yamekwisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Dunia ya leo hakuna mwenye dhambi, bali watu tunamkosea Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yesu kasema sikuja kwa ajili ya hao wenye magari, wenye majumba, matajiri wanaotikisa dunia, bali nilikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana yake alikuja kwa ajili yetu sisi ambao tusiojulikana kwa ajili ya katika macho ya watu, tusioonekana katika familia, tusioonekana katika ukoo. Mungu yeye Yesu alishuka kwa ajili yetu sisi ambao kila siku ni watu wa kulia. Yesu hakuja kwa ajili ya wale waliocheka wanaochekacheka kwenye maisha ya raha. Yesu alikuja kwa ajili ya sisi ambao kila siku ni watu wa kulia. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ambaye shetani anakuambia kwamba wewe ni mwenye dhambi, wewe si una shida gani, wewe anakuhesabia haki. Yesu alikuja kwa ajili yako. Haleluya. Unaweza ukawa shetani anakuchelewesha majibu yako kwa sababu tu moja, amekukamatia, amesimamia, amekukamatia udhaifu wako. Unakumbuka ulishawahi kufanya dhambi wewe? Unakumbuka kwanza wiki iliyopita ulifanya moja mbili tatu. Sikiliza, mwambie wiki iliyopita tayari ishapita. Leo naamua kuwa mpya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwambie leo ninaita damu ya Yesu initakase, maana nimekubali kufanyika mpya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana najua shetani ana namna nyingi ya kuja kuongea na wewe, hasa saa ambayo unakaribia kufanikiwa. Saa ambayo unakaribia kufanikiwa, shetani atakuja kwako kwa namna yoyote ile.
Atakuja hata kupitia rafiki yako, atakuja hata kupitia ndugu yako, atakuja kupitia yoyote yule, ili mradi tu akusababishe usipokee baraka zako.
Amen.
Na hasa anapojua saa ya kufanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninakumbuka mwaka mmoja kipawa changu kimewaka moto, nakwambia. Kwa wakati nipo kwenye level ya nilitoka kwenye nilianza level ya ushemashi, nikafika kwenye level ya nilikuwa na katika level ya uinjilisti kama sikosei. Nilikuwa katika level ya uinjilisti. Level ya uinjilisti kipawa kimeanza kunisumbua. Yaani siwezi kukutana na watu 10 njiani, watano nikaacha kuwapa neno la Mungu. Siku moja nikaenda nikakutana na mtu mmoja, tukaingia kwenye, mimi kuingia kwenye kibanda cha mganga sioni shida. Nikasema hodi hodi hodi, fikiria nipo level ya uinjilisti naingia kwenye kibanda cha mganga leo hii. Hallelujah.
Amen.
Mimi kuchana mabango ya mganga sioni kazi. Nasema huyu mganga anifate mimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikiona matangazo yangu natoa cha mganga nabandika cha kwangu. Hallelujah.
Amen.
Kwa sababu gani? Natoa matangazo mfu nabandika matangazo hai. Hallelujah.
Amen.
Sasa nikaingia kwa mganga, nikakuta mkichaa amefungwa mikono namna hii, anatibiwa.
Amen.
Nikamwambia Mungu, hii nini? Anasema huyo kijana anatakiwa apate uponyaji. Sasa mbebe umpeleke kanisani, akaombewa. Tukamwambia mama, sikiliza, yuko Yesu mwanaume wa wanaume ambaye anaweza akamwokoa mtoto wako. Najua umezunguka sana na Mungu ananifunulia una miezi 6 unatembea na mtoto wako. Na hizi kamba walimfunga bandage, kama unavyojua bandage huwaga haikatiki kirahisi rahisi. Ikawa inamla yule kijana ngozi yake, inamla inamla ndani ya miezi 6. Nikamwambia sikiliza, haijalishi umehangaika kwa miezi 6, maana unijui sikujui, lakini Bwana amenituma Daudi wa kizazi hiki nije nikushuhudie injili ya kwamba twende kwa mtu mmoja ambaye ni wakala wa Yesu. Ni ukifika pale tu wewe utakuwa hai. Mazingira yakajipanga, yakaona kwamba huyu matajiri anaenda kumuokoa huyo kijana. Mazingira yakajipanga, yakasema nifanyaje? Yakamtumia katibu wa kanisa. Tunafika pale na kichaa wetu, katibu wa kanisa kainuka, kasema sasa wewe mjinga usiyekuwa na akili. Cha kwanza hicho, katibu wa nani? Wa kanisa. Mazingira yalimtengenezea namna ya kunitisha na ya kunirudisha nyuma. Cha kwanza, wewe mjinga usiyekuwa na akili. Lile ni neno lilinifanya cha kwanza nikanyong'onyea. Ile imani ya kwamba leo Yesu anaenda kutukuzwa leo. Leo Yesu anaenda kutukuzwa. Ile imani ilikufa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ile imani ilikufa pale pale. Na karibia kufika ule ndani ananiambia, yaani umeona kuleta kondoo haitoshi. Watu wote hawa kuwahubiria kuwaleta kanisani haitoshi. Mpaka umeamua ukatuletee vichaa. Hivi una akili kweli wewe? Haleluya.
Amen.
Sasa vichaa wahubiriwe na nani? Watakombolewa na nani? Ukitaka watu wenye pesa, watu wenye magari, watu wenye majumba, watu wenye ufahamu wao, uwapati. Sasa huyu ndio mwenye shida. Yesu hakuja kwa ajili ya wenye raha, alikuja kwa ajili ya hawa hawa wenda wazimu na vichaa na mataila, ili atoe utaila wao wamhubiri Yesu.
Amen.
Lakini pale nikaambiwa rudini naye. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Seti Blandes. Yule rafiki yangu ni mtu wa Bukoba. Akaniambia, bwana, mimi ngoja niende nikaombe kazi kiwandani tu. Kiwanda cha kuku naenda kuomba kazi napiga maisha. Nikamwambia sawa, na mimi ngoja nikabani CD niuze CD zangu maisha yaendelee. Kipawa cha uinjilisti kiliishia siku ile kwa neno la katibu. Shetani aliinua mazingira. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Angalia kwa uchanga wangu wa kiroho. Kweli shetani alitumia mtu ambaye mwenye cheo kikubwa katika kanisa kuniblock. Sasa leo nakwambia kitu kimoja. Shetani ili akurudishe nyuma anaweza kusimama kwa namna yoyote ile. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wengi leo wamekuwa wakienda kanisani wakimtafuta mtumishi, hawamtafuti Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi matajiri, hata kama nikijifanya na unguruma kama simba hapa, sina nguvu ya Mungu, bali Mungu peke yake ndio mwenye nguvu. Haleluya.
Amen.
Mimi nikisema mimi na upako, no, Mungu peke yake ndiye mwenye upako. Kwa sababu gani? Ningekuwa nasema kwa jina la matajiri pepo nenda. Kwa nini nasema kwa jina la Yesu pepo nenda? Ni kwa sababu mimi ni kibaraka, ila Yesu ndo anayeweza.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo nakwambia kitu kimoja, kitu chochote kisikutoe kwenye wingu. Kitu chochote kisikutoe kwenye uwepo wa Mungu.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa nini leo naongea haya? Wengine hujawahi kunionaga nikiongea kitu kama hichi. Ni kwa sababu shetani amekuwa akiwahesabia hatia watu wakati Mungu tayari kashawatoa kwenye hiyo hatia.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amina.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Kama unanielewa punga mkono namna hii. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kuna muda, hebu tuondoke ule ufahamu wa kitoto. Hebu tikisa kichwa chako kifanye namna hii. Dada, saa nyingine akili ubongo wa mbele umerudi, hebu fanya namna hii ubongo ukae sawa. Yamkini wa nyuma umekuja mbele, wa mbele umerudi nyuma, wa kushoto umeenda kushoto. Haleluya.
Amen.
Fanya namna hii ili akili ikae sawa. Kwa sababu shetani anakupigia pigia. Hebu wewe masikio yako shika namna hii, fanya hivi. Sema wewe masikio, sikiliza.
Wewe masikio, sikiliza.
Kuanzia leo hautasikia sauti za kuzimu kwa jina la Yesu.
Kuanzia leo hautasikia kwa jina la Yesu.
Kuanzia saa hii ninakuapisha, ninakuapisha sikio la kuzimu.
Kuanzia saa hii ninakuapisha, ninakuapisha sikio la kuzimu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu.
Toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yote yaliisha wapi? Kalvari. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kitabu cha Yeremia 33 mstari ule wa 3. Niite mwanangu nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Sasa kila siku unapoingia kumuita Mungu, Mungu shetani anakuambia wewe unamuitaje Mungu wewe na madhambi yote uliyokuwa nayo. Haleluya. Na wewe kweli unasema ah, kweli, ila ni kweli.
Amen.
Ila ni kweli. Mimi nimefanya kazi, nimefanya dhambi mimi. Haleluya.
Amen.
Mungu hakuja kukukumbusha dhambi zilizoisha, bali alikuja kufuta dhambi zilizopita.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Damu ya Yesu imeletwa kwa ajili yangu mimi na wewe ili tufute hatia za mwanzo. Dunia ya leo, Mungu ashuke leo aseme wale waliozaliwa katika wazazi wao waliokuwa watumishi ndio wataenda mbinguni. Dunia haitanyakuliwa hata huyu.
Moja.
Yule aliyezaliwa mtakatifu mpaka leo, dunia hamna hata mmoja, bali ndege peke yao ndio wataenda mbinguni. Japo hao hao ndege unawapiga mawe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyo kuku unayemchinja utamkuta mbinguni siku ile. Mungu alinileta kwako, nilikuwa nikitaga yai moja tu nanila, unalila. Nikitaga yai moja unalila. Wewe sio wewe, wewe atakushtakia. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Maana kuna watu hawana nyota ya kufuga kuku. Akifuga kuku yai la kwanza kala. Yani sina mkono wa kufuga, yai la pili kala. Katusubiri kuku kila siku, yani anajiwekea oda. Kwa hiyo kuku wa watu asipototoa anasema, yani atotoi, atatotoaje mayai kazaa mayai 20? Alafu wewe unamwachia mayai 5. Na yeye unafikiri hana akili, ana akili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna ndege fulani anaitwa kanga. Kanga ana akili, ukiyatoa tu anajua haya yametoka. Kwa sababu kila akifika lazima ayahesabu na mdomo wake, 1 2 3 4 5, la sita limeenda wapi? Anasusa. Anasema sitagi. Huyu aliyekula ale yote sasa. Haleluya.
Amen.
Anaenda kumtagia jirani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kanga anaenda kumtagia jirani. Wewe subutu siku nenda na mkono wako. Ukitaka kuchukua mayai ya kanga, sogeza na mti. Nimefuga sana.
Asante kwa kutazama HVT Channel.